Hasira iko juu, najua hasira iko juu, hasira iko juu, lakini ningependa kusema hivi, wale wenye wamekuwa wakituongoza katika hii soko, tafadhali tungependa kufanya overhaul, tuanze na watu mpya, ili kwamba saa hii hatutaki tukuandikie ripoti upelekee Bromex ili atulipe. Mtu hana hata fire extinguisher moja ya kuzima moto ya stall moja, atalipa nani hapa? Kama vitu ziliibiwa hapa na hajawahi lipa mpaka saa hii. Saa hii sasa atakuja kulipa nini? Sisi hatuwataki hao kitu inaitwa Bromex kuanzia leo kwa hii soko. Waende kabisa. Na
Hii soko chairman ni ngapi? Secretary ni ngapi? Na treasurer ni ngapi? Nataka kutoka hapa saa hii, kama wewe ndio chairman wa soko, tembea njia. Kama wewe ni secretary wa hii soko, fuata hivyo. Na kama wewe ni treasurer wa hii soko, twende. Hii mambo ya kukua na watu matako mbili hatutaki.
Power zote ziko kwa mkono yetu sisi kama Wakenya. Ya pili, na hakuna vile mtu atakuja hapa kuanza kumeza mate kwa hii shamba, atatuua hapa sisi wote, na hakuna mtu atakuja hapa.
Namaliza nikisema hivi, niko hapa kama katibu wa soko mwenye mlichagua. So kama kuna mtu ataleta shida, tafadhali ukuje, kila mtu asecure penye yake. Asanteni.
Wamama mtulie kwanza, wamama mtulie. Wamama mtulie kwanza. Habari ya wanasoko wenzangu? Wale watu wako kwa corridor wako kwa hii soko.
Kama wako hapo wanafanya nini?
Hao wakifanya kazi ni wenzetu ama sio wenzetu? Kama sio wenzetu, lengo letu la kwanza kama wanasoko, tumefunga geti ya huko nini line G. Tunaenda maombi pale kwa wenzetu mahali walifiwa kwanza pale, tuombe kama soko, ndio mwelekeo ingine ifuate.
Halo, wanasoko mjambo? Mimi ningependa kuuliza swali kwa mwenzetu mwenye ametoka, amesema ametoka hospital. Ndugu yangu, katika profession yako, wakati ukipata mtu ambaye hajakula wiki moja na anahitaji chakula, ni nini anahitaji? Counseling ama chakula akule ndiye ashibe umfanyie counseling? Sasa sisi saa hii hatuhitaji counseling, tunataka pesa ya stock na kujenga mastall kwanza, ndio counseling ikuje baadaye. Ya pili, nataka kusema kwa wakati huu vile tuko saa hii, hali yetu sisi ni Wanakenya by right, ya kwanza. Power zote ziko kwa mkono yetu sisi kama Wakenya, ya pili, na hakuna vile mtu atakuja hapa kuanza kumeza mate kwa hii shamba, atatuua hapa sisi wote, na hakuna mtu atakuja hapa kututoa sababu ya moja, mbili ama tatu. Sasa sisi kama wanasoko, sisi ndio tunatoa mwelekezo, alafu viongozi wanafuata. Sio nyinyi kutuambia sasa mnataka. Ya tatu ni kwamba saa hii hatutaki tukuandikie ripoti upelekee Bromex ili atulipe. Mtu hana hata fire extinguisher moja ya kuzima moto ya stall moja, atalipa nani hapa? Kama vitu ziliibiwa hapa na hajawahi lipa mpaka saa hii. Saa hii sasa atakuja kulipa nini? Sisi hatuwataki hao kitu inaitwa Bromex kuanzia leo kwa hii soko. Waende kabisa. Na hatuwataki kabisa. Ngoja, ngoja kidogo.
Wala
Mam, nimekusikia. Wacha tu nimalize maoni yangu, alafu wewe utatoa yako.
Usicomment chochote kwanza.
Sawa. Sawa, nimekusikia, nimekusikia. Sasa viongozi wetu, mimi natoa maoni yangu hivi. Mimi ningependa viongozi wetu, ngoja kidogo. Ni sawa, ni sawa. Najua hasira iko juu. Hasira iko juu. Najua hasira iko juu. Hasira iko juu. Lakini ningependa kusema hivi. Wale wenye wamekuwa wakituongoza katika hii soko, tafadhali tungependa kufanya overhaul, tuanze na watu mpya ili tujue mwelekeo inaenda wapi. Roho safi.
Hello? Imagine mtulie kwanza. Kitu ya kwanza, kwa nini tunasema tutulie? Hatuwezi kuwadharau kwa sababu hao ndio walileta Brumet. Hao ndio wana majibu ya kutujibu. Kwa hivyo mtatulia, twende pole pole ndio tupate mwelekeo.
Wanasoko hamjambo. Chairman Jumbo umeniuliza what is the way forward. Wacha niseme the way forward kama mimi mwanasoko. Ya kwanza, sisi kama wanasoko tunasema hivi, mko chini ya sauti yetu. Tutawapea mwelekeo na mtafuata. Hatusemi kwamba sisi ni leaderless, lakini tunasema sauti yetu ndio iliwaweka hapo. Jambo la pili, ningependa kusema hivi, ndio nichimbe shimo kwa kibanda yangu, lazima uniambie kuna njia, kuna security na kuna maji. Sawa?
Na tunataka justice kwenye wamekufa pale.
Ndio nikitoka hapa, Brumet walisema kwamba wako na CCTV, wako na backup na wako na record. Sasa nataka kuchukua inventory. Joshua umesema nichukue inventory, si ndio? Ukichukua inventory kwangu, wakikuja na lawyer, waambie kwamba 3000 traders wameaffectiwa. So inventory ya watu 3000, hata kama ni shilingi 2 ama milioni 2, nipe time frame ya mimi kuwa compensated.
Yes.
Nikitoka hapa tunaenda kwa ile kona pale, na mimi nitaongoza kwa maombi. Nataka mjue kwamba hii soko hauwezi kuwa kiongozi for 15 years. Hii soko, chairman ni ngapi? Secretary ni ngapi? Na treasurer ni ngapi? Nataka kutoka hapa saa hii, kama wewe ndio chairman wa soko, tembea njia. Kama wewe ni secretary wa hii soko, fuata hivyo. Na kama wewe ni treasurer wa hii soko, twende. Hii mambo ya kukua na watu matako mbili hatutaki. Nikichomekewa 2023, niliambiwa kwamba niandikishe jina yangu, msaada ikuje itanipata kwa njia, si ndio? Tunasema hivi, mwanasiasa yote ambaye atakuja hapa kutoka leo, mwanasiasa yote atakuja kutoka hapa, sisi wanasoko ndio tutaongea na yeye. Mambo ya kutajirisha nyumba ya mtu tumekoma. Na nataka niwaambie kwamba kama ni kijana, kama ni mama, kama ni mzee, hapa ndiye anategemea. Kama uko na mpango ingine yoyote, kama uko na mpango ingine yoyote, utakutana na sisi vijana. Na wamama wako hapo wanalia. Nataka tuwapee 14 days. Tunawapea 14 days. Kama uko na any choo kwa ofisi, 14 days inamaanisha, sawa, tuseme hivi, kufikia leo jioni, Dennis, uko na inventory ya soko. Dennis, uko na inventory ya soko. Nataka kusema hivi Dennis, kwa heshima ambayo tulikuchagua nayo, tupe inventory saa hii. Haiwezekani, ndio, si ndio? Juu haiwezekani, nasema hivi, sisi tunataka kuongeleshwa. Sawa? Ukisema haiwezekani na umekuwa hapa miaka 15, unatudharau sisi. Sasa wanasoko, tuko na hasira, tutulie, ndio? Tuwapee wakati wao.
Chenye unaenda kupika we pika, lakini tunajuana hivi kama wanasoko. Mtu asikutishie kwamba usimamishe structure sababu mtu anakuja kuchukua. Hakuna mtu anakuja kuchukua kibanda yako. Kama unategemea unajua jirani yako, hautaruhusu mtu wa nje kuja achukue. So kabla usimamishe post kwa kibanda yako, nataka utupe the way forward. Chairman Jumba, wapi njia? Na hii njia haitapatikana leo peke yake. Tunataka kuweka maji, water point kwa kila section. Entry na exit ya hii soko lazima tu define. Ndio tukikuwa na mkasa ingine kama hii, tujue tutasaidiana. Hii mchezo mnachezea kalongolongo hatutaki.
Hatutaki kabisa.
Na raundi hata kama mwanasiasa atasimama hapa, sisi ndio tutamwongelesha.
Wanataka kuwaficha kando kando.
Halo? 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 Iko hivi, si tulikuwa tunatafuta mwelekeo. Ona, wakina Joshua wako hapa, wakina Jumba wako hapa, ndio tumekaa nao kama wana ofisi. Nao hawajakataa kutupatia mwelekeo. Si tukae wapole, tutafute mwelekeo kwa njia gani? Ona. Nina point, ninawaongelesha. Ona, sijakataa, sijakataa. Mwelekeo ni hivi. Ona. Sikia, sikia. Nina lengo, nina lengo. Nina lengo. Nina lengo wanasoko. Tuelewane, tukue kilugha moja. Lugha moja ni hii, Mama Roba Helen. Ona, tumeambiana tukitoka hapa tunaenda maombi. Kitu ya pili, ona, ona, tuwaambie kitu siri yenye hamjui. Tukitoka hapa kama wanasoko, tunatakika tukimaliza maombi, tunaenda polisi kuandikisha statement, ambapo tunashtaki hiyo ofisi na Burumet. Hapa si ni ukweli?